Kufuatia kifo cha Raila Amolo Odinga kilichotokea akipata matibabu India, tumezuru kijiji cha Opoda, eneo bunge la Bondo, kaunti ya Siaya.
Wananchi wanazidi kububujika katika boma la mwenda zake Raila Amolo Odinga.
Kupoteza mtu mwaminifu kwa taifa, Raila Amolo Odinga. Mimi sijui tutafanya aje, lakini niko na swali moja. Nauliza Bwana Gachagua, imekuwaje alikuwa anajua Raila amekufa wiki 2 kabla hatujaambiwa Raila amekufa? Lazima tuambie ni nini ilifanyika, anajua nini kuhusu kifo ya baba.
Kwa sasa tuko na Bwana Felix Wanyama ambaye alikuwa ni mfanyikazi wa Right Honorable Raila Amolo Odinga. Hebu tuzungumze naye tusikie boss wake alikuwa ni mtu wa aina gani? Tuelezee.
Kwanza kwa majina ni Felix Wanyama, mimi ni mfanyikazi wa baba ambaye ametuacha. Nimekaa hapa miaka 11 nikiwa na baba, na tumepokea hii taarifa ya kifo ya baba tulikuwa kama kazi yetu ya kawaida kwa field. Tukaona watu wanafika, tukashindwa nini inaendelea. Kufika hapo tukasikia kwamba mzee ameenda. Ha? Na baba huyu wakati huwa anakuja hapa nyumbani, huwa tunasikia vizuri sana. Ha? Baba kushuka maana ndege tunajua tu hapa leo tunakula na kijiko.
Mara ya mwisho wewe kuwa na Bwana Raila ilikuwa ni wakati upi? Ilikuwa siku gani?
Tumekuwa naye 3 weeks ago. Tumekuwa naye hapa akitokea Migori. Akakuja paka hapa akalala na alifika hapa Saturday na Sunday akatoka akaenda saa 6 mchana. Mpaka wakati hatujaona baba akirudi hapa. Alikuwa baba mzuri kabisa, anatembea tena, alikuwa anatembea na gambuti mzuri, tunatembea na kwa ng'ombe huko mpaka kwa shamba, kwa field yote tunatembea na kwa miguu tu. Tulikuwa tuone dalili yote kwa baba.
Wewe kama mfanyikazi wake, na huyu ni mtu ambaye ako na hadhi ya juu, ilikuwa rahisi wewe kumfikia ama ulikuwa unakaa naye namna gani?
Baba ilikuwa ni rahisi, huwa tunasalamiana kwa mikono hivi. Nilikuwa ametujua kama watoto wa nyumbani kwa ile miaka tumekaa hapa. Kwa sababu kuna mahali sisi kama sisi tunafanya upande wa livestock, upande wa ng'ombe. Kwa sababu tunajua upande wa ng'ombe, anakuuliza hii ng'ombe inakaaje? Hii ng'ombe anakula namna gani? Naambia baba inakaa hivi, nataka kitu fulani. Baba anasema sawa, nitaona vile itakuwa. Tulikuwa pamoja naye kila wakati. Huwa ati wanatuzuia tukaribie baba, hapana. Huwa anatupea, tunaongea na baba shida yetu tuko naye na vile kazi yake inaendelea na vile ng'ombe inahitaji chakula aina gani, kila kitu anatufanyia.
Kifo cha Raila Amolo Odinga kimekupata katika hali gani?
Mimi naitwa Eunice Grace Ogutu. Hiyo kifo ya baba imenistua sana. Nilikuwa nimeenda biashara, ndio nikastukia tu mambo imechange, ati baba ameenda. Nimestuka sana, nimestuka, imetuacha na shock, shock of the day. Juu Raila is a peacemaker in this country. Kama moto inawaka, anasema wacha nitulize, anawacha wanang'ang'ana, yeye abaki, damu isimwagike. Hapo ndio nikifikiria, akiona moto imewaka watu wanakufa, anasema wacha achukue watu wasikufe. Sasa mtu kama huyo sijui tutapata wapi? Tuombe Mungu sana sana, Luo community, tuombe, tusiongee haraka na tuombe juu tumebaki peke yetu. There's no peacemaker in Kenya now. But naomba Mungu ashikilie Kenya. Juu wenye wamebaki sana ni vita, hawataki kujua watu wanakufa, watu wamepona. Mwenye kushikilia damu ameenda. It is very sad na tumebaki mali mbaya. Tumebaki mali mbaya sana. Nikipiga picha vile Raila alikuwa ananyang'anywa, mimi nimeishi nikizeeka Nairobi, nikikampenia Raila tukienda kila pale. Nikiona vile walikuwa nafanya mpaka imefika wakati anakufa, mpaka imefika wakati mambo imekuwa mbaya, anasema wache wachukue, mpaka watu wamemchukia. But in the real sense tunakuja tukifikiria huyu anajua alikuwa anafanya nini. Kama angeshikilia tungefika kama Rwanda.
Wewe kama mkazi wa hapa Bondo, labda utuelezee ni yapi haswa matunda ambayo umepata kutoka kwa Right Honorable Raila Amolo Odinga?
Raila ni peacemaker. Hiyo ndio important sana kwa maisha yangu. Na akisema kitu inafanyika, inafanyika. Ile kitu inasaidia sisi sasa. Unaona? Serikali ikienda vibaya anasema hapana, it is enough, no direction this way. Even serikali mkuu, hakuna president hakuwa anasikiza Raila. Alikuwa na wisdom. Mungu alimpatia ile vile anajua kutreat watu. Ukitaka baya anakuja hivyo. Ukitaka peace anafanya hivyo. Mpaka hao watu wakisema hii kitu inaifix lazima ingie na tukue na freedom of speech. Mambo mingi Raila imefanya. Tusiangalie amejenga choko nini, lakini alikuwa anashikilia Kenya. Alikuwa anashikilia Kenya. Ndio damu isimwagike, tumebaki hivyo.
This is the worst time that we've experienced as Luos. But one, I want to encourage our fellow youths that the only legacy we can keep going, the only legacy we can keep alive from Baba Raila Odinga is the peace that he used to preach. I want to tell our people countrywide to maintain peace at this time of trial. We know all that Baba has been fighting for, and we pray for his family. One thing that remains outstanding in Raila's legacy is democracy. Democracy and peace. So as a young man in this nation, in a nation that is brought up by peace that we all experience from Raila, I would want to ask Kenyans that let us keep aside the politics. Let us keep aside everything. Let us give Raila the most befitting send-off. He has gone. We have to accept that. The politics of who will succeed Raila should be left for some other day. Politics will always come and go. Elections will always come and go. Leaders will always come and go. But at this moment, when we are crying, when we are shedding tears for the loss of Raila and timely loss of Raila, I want to urge Kenyan youths to maintain peace and to uphold the democracy that Raila has been preaching.
Naweza mkumbuka baba kwa jambo moja alinifanyia. Sasa huu ni mwaka wa 4. Mtoto wangu alienda Somalia na wanajeshi wao walikuwa wanapikia wanajeshi Somalia. Alipokuwa anapikia wanajeshi, walipokuwa wameenda Somalia kupikia wale wanajeshi, mtoto wangu aliuliwa huko. Na sikuwa na mbele wala nyuma vile mtoto wangu atarudi hapa Kenya. Ilinibidi nije kwa baba hapa kwake, nikampata baba. Nikamweleza baba, nikamwonyesha makaratasi yote zile za huyo mtoto vile alienda huko. Jamani, kulingana na baba vile alinisaidia mtoto wangu akarudi, alimpigia Joho saa hiyo hiyo, wakati huo Joho alikuwa governor. Akampigia simu akamwambia kazi ni yangu, mtoto wake ameuliwa huko Somalia, na kuomba fanya juu chini vile atafika Kenya na ushughulike vile huyu kijana atazikwa. Baba alinifanyia bila kupinga, nikawa na amani, nikazika mtoto wangu. Niliposikia baba amekufa, sina amani, sina kimbele wala nyuma, sijui tuko na nani ambaye tupata tuelekeza. Baba ametusaidia hapa Opoda, baba ametuletea maendeleo mengi ya Opoda. Baba ndio tulikuwa tunamjua huyu ndio baba. Hatujui tutaelekea wapi jamani. Wajaluo sisi tunasema hatujui wabro yuda ruath kanye, ruath ma wabro mako. Baba ni kama vile mtu akukate mshipa ya kupeleka damu, ndio vile mshipa yetu sasa imekatwa.
Niko na mlinzi wake wa kibinafsi wa hapa nyumbani ambaye wameishi kwa muda mrefu.
Mimi ni mlinzi wake kutoka kitambo, na mlinzi wake ambaye alienda naitwa Odiwuor. Naomba Wakenya sana sana Gen Z wakwae utulivu wakati huu tunaomboleza kifo ya Dr. Raila Amolo Odinga.
Wewe binafsi kama mlinzi wake mmeishi naye namna gani na amekusaidia kivipi?
Mimi nimeishi na yeye mwaka mingi, amenisaidia, watoto wangu wote wamesoma, wote wako na kazi. Yeye alikuwa mtu mzuri, mtu anaangalia mambo ya masomo kabisa, ni mtu anasaidia watu. Akifika hapa nyumbani, watu wote wamekuja, ile breakfast anakula ndio watu wote wanakula. Akisema kila mtu ni 10,000, hata mtoto mdogo ni 10,000. Akisema ni 20 ni 20. Alikuwa mtu anapenda amani, ni mtu ndiye amepeleka Kenya mbele hadi wakati huu. Ingekuwa Raila, saa hii Kenya ingekuwa Kenya. Raila ni mtu mzuri sana, ni kiongozi supafu. Amefanya na Moi, amefanya na Kibaki, amefanya na Uhuru, saa hii anafanya na William Samoei Ruto.
Namna tulivyojua kama Gen Z, Raila ndiye alikuwa anatutetea kwa hii serikali. Kwa nafasi mingi alikuwa amewezesha wa vijana waajiriwe kwa serikali ili sisi pia tuweze kujikimu, tupate kenye tunaweza fanya. Sasa hii hatuwezi sema juu Kenya naye baba ameacha pali pengine hatukuwa tunashuhudia anaweza tuacha ba. Kenya tutakuwa bado tutakuwa na shida kwa ukosefu wa baba.
Raila just spoke yesterday, some days back. She's alive and kicking. Today we woke up, we find Raila has died. What is that?
We are very saddened with the dismissal of Raila. I don't know who we can blame for this, but we are saddened as a country. Everyone is mourning. I don't know who is not mourning. Everyone is mourning. We all know what Raila has done for this country. Okay, me, I was born, I found Raila is fighting for this country. I was born when that time of Kibaki, when Raila stepped down for Kibaki. Raila has been a good man for this country. Though some has been mistaken him, they are not seeing. Let Raila has gone now. Those who are there speaking, like talking ruthlessly about Raila, now everyone, we are going to our election. Let now everyone stand by himself.
Raila hakuna siku amewahi toroka Kenya, hata ukiwe na moto inawaka namna gani. Tulikuwa tunapita na yeye katikati ya hiyo moto na tunaenda mpaka hiyo ishe. Hata wakati alikuwa anapigania haki yetu, Raila amefungwa jela kwa ajili yetu, na Raila hakuwahi toroka. Sasa sisi kama watu wa ODM, mimi kama mwenyekiti wa vijana, mimi nasema kwa saa hii tuko na huzuni, mambo ya siasa saa hii hatuongei.
Hatukutarajia kifo ya Raila saa hii. Hata miaka ya Raila ilikuwa bado. Tulikuwa tunatarajia hii nini yenye inakuja saa hii. Tulikuwa tunafikiri tutasimamisha Raila tena. Kwa maana Raila ametusaidia kwa mambo mengi. Kama moto inawaka, yeye anapoesha. Kama tunalia, anatutulia. Tuko na huzuni, huzuni sana.
Raila ndiye ameleta devolution kwa hii Kenya. Hiyo ni kitu muhimu kabisa. Sasa hii Raila pia ni Raila ni mwalimu kwa hii Kenya yetu. Hakuna mwalimu mwingine kushinda Raila kwa hii Kenya. Kila kitu mtu akitaka, hata kama ni president, lazima aende kwa Raila. Ndio mimi nasema Raila ni mwalimu yetu wa Kenya. Sasa ametuumiza kabisa kabisa kabisa. Ametuumiza kabisa kabisa hii Kenya.
Nikiripotia Kurunzi kutoka kwa boma la Raila Amolo Odinga lililoko eneo bunge la Bondo, jina langu ni Herbert Mbai.